Subscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Lihimidiwe na litukuzwe jina tukufu la Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa neema na rehema zake katika mfululizo wa majifunzo yetu ya darubini ya imani. Ninawakaribisha tukiwa na somo jingine zuri la pekee lenye kichwa kinachosema barua ya Mungu. Kwa kuwa Isaya 34:16 inatuasa tukasome, tukachunguze katika kitabu cha Bwana. Na sasa kupitia somo hili la barua ya Mungu tunataka kuchunguza, tunataka kutafiti ili tuijue njia ya haki ya Mwenyezi Mungu ituleteayo wokovu. Katika somo hili la barua ya Mungu tutaangalia namna ambavyo Mungu amechagua njia ya kutupatia kitabu chake kitakatifu, ili kwa hichi iwe ni kama vile barua iliyoandikwa na Mungu kwa ajili ya watoto wake anaowapenda katika vizazi vya wanadamu. Hapo mwanzo, baada ya mwanadamu kuumbwa akiwa katika ukamilifu, hakukuwa na kizuizi chochote cha kuzungumza na Mungu. Hakukuwa na kizuizi cha kumuona Mungu. Hakukuwa na kizuizi chochote, isipokuwa baada ya kuanguka dhambini, mwanadamu alipoteza stahili hii ya kuzungumza na Mungu, ya kumuona Mungu. Na hii pia tunaipata imeandikwa katika Isaya 59 mstari wa 2. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Sasa basi, Mungu bado anataka kuwasiliana na mwanadamu, na mwanadamu ameanguka dhambini, na mwanadamu akiuona utukufu wa Mungu anauawa. Ili iwe salama kwa mwanadamu, Mungu alichagua mitume na manabii ili kupitia hao awasiliane nao kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, na pengine wakati fulani kwa kuisikia sauti katika njozi, ili nao waweze kuandika wanayoshushiwa na Mwenyezi Mungu, ama hayo wanayoteremshiwa wahi waandike, ili watoto wake wakasome, wamsikie Mungu akizungumza nao kupitia barua hiyo iliyoandikwa. Ndipo tunasoma sasa katika kitabu cha Hesabu, katika Torati ya Musa, Hesabu 12:6. Hesabu 12:6 imeandikwa, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Aha. Amos 3:7 inaongeza uelewa. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu alichagua kuzungumza na manabii ili nao waandike hayo ili sisi tuyasome kupitia maandishi katika lugha zetu. Sasa basi, kitabu cha Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 5 wanatajwa manabii, wanatajwa mitume sasa. Iko hivi, siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wakati mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Aha, siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Sasa basi, tunaona kwa mujibu wa Amos 3:7, Hesabu 12:6, Waefeso 3:5 ya kwamba Mungu amefunua siri zake Kwa manabii na mitume. Amefunua siri zake kwa manabii na mitume, na hao ndio wakaandika, na maandishi hayo ndiyo leo tunayaita neno la Mungu, neno la Mungu. Sasa basi, sifa za hawa manabii na hawa mitume ya kwamba ndio Mungu aliyowatumia kutuandikia sisi maneno yake ni sifa zipi? Isije ikawa yeyote anayejiita mtume leo basi ndiye huyo anaweza kuandika kitabu kikawa ni kitabu kilichovuviwa. Isije akatokea mtu akasema mimi ni nabii, akawa huyo ndiye sasa anaandika kitabu, eti kitabu hicho ndicho kimevuviwa, eti ni barua ya Mungu. Hapo tulepole kidogo. Sifa hizo tatu ni zipi? Na sifa hizi zinawabagua hao wanaojiita mitume na manabii feki, mitume na manabii wa uongo. Sifa ya kwanza tunaipata katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 44, ya kwamba awe ameandika kumuhusu Yesu, awe ameandika kumuhusu Yesu. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Aha, huyo nabii, aha, huyo mtume lazima awe ameandika kumuhusu Yesu, ameandika kumuhusu Yesu. Kwa hiyo ukichukua Torati ya Musa, ajenda kuu, muhusika mkuu ni Yesu. Ukichukua Zaburi, ajenda kuu, muhusika mkuu ni Yesu. Ukichukua Injili, ajenda kuu, muhusika mkuu ni Yesu. Sifa ya pili, unabii wake katika kitabu hichi lazima utimie. Tunasoma katika Torati 18:22, Kumbukumbu la Torati 18:22. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana kwa kujikinai, amelinena huyo nabii, usimwogope. Aha. Lakini pia imeandikwa katika Yeremia 28:9, nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Sifa ya tatu, huyo nabii ama mtume aliyeandika katika kitabu hichi, lazima maandiko yake hayo yapatane na maandiko ya manabii wengine ama mitume wengine, asipingane na wengine. Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 14:32, na roho za manabii huwatii manabii. Aha, ikiwa Paulo ameongozwa na Roho Mtakatifu, inakuwaje Paulo apingane na Isaya ikiwa Isaya naye aliongozwa na Roho Mtakatifu? Kanuni hii inataka Paulo apatane na Isaya, inataka Isaya apatane na Yeremia, inataka Isaya apatane na Mathayo, inataka Musa apatane na Habakuki, inataka Habakuki ipatane na Malaki, inataka Malaki ipatane na Yeremia na kadhalika. Kwa hiyo Biblia vitabu 66 tunavikubali kama vitabu vitakatifu vya Mungu vilivyoandikwa na mitume na manabii, maana ndio hao Mungu aliowachagua ili kuzungumza na sisi kwa njia ya yale maono na zile ndoto ambazo waliagizwa na Mungu waziandike. Aha, kwa hiyo vitabu vyote 66 sasa vinapatana, vinakubaliana kwa habari moja. Ndio vitabu vyote vimejaa unabii ambao umetimia na mwingine utakuja kutimia, na vitabu vyote muhusika mkuu, ajenda kuu ni Yesu. Kikitokea kitabu chochote kikaitwa ni kitabu cha kidini, kama muhusika sio Yesu, sicho kitabu cha Mungu. Akitokea nabii, akitokea mtume atakayesema ya kwamba mimi nimetumwa kuwaandikia, kuwaletea kitabu, kitabu hicho tutakipima. Je, kinakubaliana na vitabu 66 vilivyotangulia? Je, kitabu hicho kinazungumza habari za Yesu? Je, ndani yake kuna unabii na unabii ule umetimia? Kama hakina unabii ndani yake na hujatimia, huyo mtu hakutumwa na Yesu, hakutumwa na Mungu na wala sio mjumbe wa Mungu. Iko hivi. Leo ziko Biblia zinasema vitabu 72. Wengine wanasema ni vitabu 66. Na wengine wanasema viko zaidi ya 72. Hivi vitabu 6 kutoka 66 kuja 72 ama zaidi ya 72 ilikuwaje? Historia inatuonyesha ya kwamba vitabu vilivyoongezeka kutoka 66 viliingizwa mwaka 1546. Mwaka 1546 katika kikao cha Trent, katika Council ya Trent, ambapo vitabu hivi tunataka sasa tuvipime kwa sifa hizi tatu, tuone je, vinastahili kuitwa vitabu vitakatifu vya Mungu? Na hapa nitakuletea utafiti, uchunguzi ama uchambuzi, kwa sababu Isaya 34:16 inatutaka tukasome, inatutaka tukachunguze, inatutaka tukatafiti kwenye kitabu cha Bwana. Sasa katika utafiti ninakuletea vitabu vitatu kati ya vile vilivyoongezeka mwaka 1546 baada ya Yesu. Je, hivi vitabu vina sifa hizo tatu? Vina sifa hizi tatu? Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Tobiti. Kitabu cha Tobiti. Katika kitabu cha Tobiti, kitabu cha Tobiti sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4, mstari wa 6 mpaka wa 8, mstari wa 16 mpaka 17, na Tobiti sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 3. Tuangalie kidogo. Katika kitabu cha Tobiti kuna kijana mmoja aliyeitwa Tobia ambaye alisafiri na malaika Rafaeli. Kitabu hicho kinasimulia, aliyejificha asijulikane akijipa jina la Azaria. Kijana Tobia baadaye wakiwa katika safari, kijana huyu Tobia katika kitabu cha Tobiti, kati ya vile vilivyoongezeka mwaka 1546 baada ya Kristo, wakiwa kwenye safari akaenda kunawa kwenye mto. Ghafla akatokea samaki mkubwa aliyetaka kummeza. Tobia akakimbia, na Tobia alipokimbia, huyu malaika Azaria ambaye alijificha asijulikane akamwambia, mshike samaki huyo. Tobia akamshika na akamwambia, mpasue tumbo. Akampasua tumbo, akamwambia, chukua ini, chukua na moyo, hivyo vinafaa kwa dawa. Aha, tusome kidogo katika kitabu cha Tobiti sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4. Basi kijana Tobia akateremka mtoni kunawa miguu, mara samaki mkubwa akaruka kutoka majini akataka kummeza Tobia. Kijana alipiga ukelele, naye malaika akamwambia, mkamate huyo samaki, usimwachilie. Kijana akamkamata samaki na kumvutia nchi kavu. Malaika akasema, mpasue samaki huyo, utoe nyongo, moyo na ini lake, uviweke pembeni, lakini matumbo yatupe. Hiyo nyongo yake, moyo na ini lake vinafaa kwa dawa. Tuangalie katika Tobiti sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Hapo Tobia akamuuliza yule malaika, ndugu Azaria, je, hiyo nyongo ya samaki, ini na moyo vyaweza kuponya magonjwa gani? Malaika akajibu, moyo huo Na ini unaweza kuvichoma motoni na kutumia moshi wake kufukuzia jini au pepo mbaya anayemsumbua mtu. Usumbufu huo utatoweka kabisa bila kuacha hata alama yake. Na hiyo nyongo hutumiwa kumpaka mtu yeyote aliye na vigamba vyeupe machoni, naye hupona. Aha. Katika Tobiti sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 17, utakapoingia chumbani kulala, chukua ule moyo wa samaki na ini, weka juu ya ubani unaoungua, kusudi moshi wake uenee chumba kizima. Lile jini litakaponusa harufu yake litatimka mbio na wala halitamsogelea tena Sara. Tobiti sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 4. Tobia alikumbuka maagizo ya Rafaeli, basi akafungua mfuko wake, akatoa ini na moyo wa samaki, akaviweka juu ya moto wa ubani. Moshi ukafuka, harufu yake ikalitimulia mbali lile jini, likakimbilia Misri. Rafaeli akalifuatia huko, na bila kukawia akalikaba na kulifunga. Aha, tunachunguza sasa. Je, katika kitabu cha Tobiti, kati ya vitabu vilivyoongezwa 1546 baada ya Yesu, je, kitabu hiki kinazungumza habari za Yesu ndani yake? Je, kitabu hiki unabii upo ndani yake na umetimia? Je, kitabu hiki kinapatana na vitabu vingine? Sifa hizo tatu tunazileta kwenye mzani sasa. Hapa Tobia anaambiwa achukue moyo wa samaki, achukue ini la samaki, achukue nyongo ya samaki, vinafaa kwa dawa. Na baadaye wakiendelea na safari, huyu malaika Azaria aliyoitwa Rafaeli, aliyojificha kwa jina la Azaria asijulikane, huyu anamwambia wewe Tobia utamuoa mwanamke Sara. Sara ni mwanamke gani? Kwenye kitabu cha Tobiti, Sara ni binti aliyeolewa na wanaume 7, na kabla usiku mwanaume hajamkaribia, mwanaume aliuawa na jini aliyoitwa jini Asmodeo. Jini Asmodeo. Ndipo Tobia anamwambia Azaria, ninafahamu habari za huyo mwanamke Sara, na mimi nitakufa. Anamwambia hautakufa. Kumbuka nilikwambia kuna moyo wa samaki na ini la samaki, hivyo ni dawa. Kwa hiyo utakapomchukua usiku ule, kabla ya kumkaribia, wewe chukua makaa ya moto, weka moyo wa yule samaki, chukua na ini la yule samaki, alafu weka na ubani, moshi ule, ile harufu itamfukuza mbali jini Asmodeo, naye atakimbia. Na kitabu hiki kinasema jini alikimbia, maana Tobia alifanya hivyo, alafu Rafaeli akaenda kulikaba huko Misri, ndipo Tobia akamuoa Sara. Maswali ya kujiuliza ni haya: yule samaki alikuwa ni samaki gani? Na wewe leo ukitaka kufukuza jini au pepo ufanyeje? Utafute moyo na ini la samaki? Lakini je, Yesu alipofukuza mapepo alifanyeje? Alichukua moyo na ini la samaki? Hapana. Neno linasema alimkemea pepo naye akamtoka. Swali, kwa nini kitabu hiki kinaleta fundisho lililo kinyume na vitabu vingine? Lakini pia kitabu hiki kinatuambia kwamba jini au pepo mbaya anaweza kumtoka mtu kwa harufu ya manukato. Lakini pia kitabu hiki kinatuambia kuna majini wazuri na majini wabaya. Je, Biblia inasemaje juu ya majini ama mapepo? Tunaambiwa wako malaika waliogawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza malaika watakatifu ambao hawakuasi. Kundi la pili ni malaika walioasi, walioanguka dhambini. Hawa ndio wanaitwa majini, hawa ndio wanaitwa mapepo. Hawa wakimvaa mtu, kanuni tunayopata kwenye Biblia ni kumkemea kwa jina la Yesu, na jini ama pepo linamtoka mtu huyo. Lakini bwana, leo waganga wa kienyeji wakitaka kutoa mapepo kwa mtu, wakitaka Jini kwa mtu, wanachukua makaa ya moto, wanachukua uvumba fulani, wanaweka manukato ili kulifukuza jini. Mbona kitabu hiki cha Tobiti kinatufundisha uchawi? Mbona kinatufundisha uchawi? Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 16, hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Aliwaponya kwa neno lake. Na sisi leo tunaweza tukamtoa pepo kwa kukemea tu, kwa jina la Yesu, pepo toka, na pepo linatoka. Hatujaambiwa na kitabu kingine chochote kwenye Biblia kwamba tuchome ubani, tuchukue udi, tuchukue uvumba fulani, tuchanganye na moyo wa samaki na ini la samaki, ndipo jini limtoke mtu, ndipo pepo limtoke mtu. Sivyo Biblia inavyofundisha. Kwa hiyo kitabu hiki hatuoni ndani yake muhusika akiwa ni Yesu, hatuoni unabii uliopo na ukatimia, na hatuoni kikipatana na vitabu vingine. Kwa sifa hizo tatu, kitabu cha Tobia tunakiweka pembeni, hakikubaliani na vitabu vingine. Darubini ya imani hii. Lakini sikia, tuangalie kitabu kingine. Kuna kitabu kinaitwa Joshua bin Sira ama Sira. Katika Joshua bin Sira sura ile ya 31 mstari wa 27 mpaka 29, ninanukuu katika Joshua bin Sira, miongoni mwa vitabu vilivyoongezwa mwaka 1546 baada ya Yesu. Katika Joshua bin Sira 31 27 mpaka 29, pombe ni kama uhai kwa mtu ukinywa kwa kiasi. Maisha yafaa nini bila pombe? Imeumbwa iwafurahishe watu. Kunywa pombe kwa wakati wake na kwa kiasi kwaleta shangwe moyoni na furaha rohoni, lakini kunywa pombe kupita kiasi kunaleta kuumwa kichwa, uchungu na fedheha. Kitabu cha Joshua bin Sira kinasema, moja, pombe ni kama uhai kwa mtu akinywa kwa kiasi. Kwa hiyo kitabu hiki kinasema pombe ni muhimu. Alafu maisha hayana thamani isipokuwa watu wanapokunywa pombe ndipo maisha yanakuwa na thamani. Alafu kitabu hiki kinasema pombe imeumbwa iwafurahishe watu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeumba pombe. Kweli Mungu aliumba pombe? Kweli pombe ina thamani kwa maisha ya mtu? Kweli maisha hayana thamani bila pombe? Kwamba pombe ni kama uhai kwa mtu. Ni nani, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, asiyejua madhara ya pombe? Ajali ngapi leo zinatokea kwa sababu madereva wameendesha magari na vyombo vya usafiri wakiwa wamelewa? Ndoa ngapi leo zimevunjika kwa sababu ya pombe? Wangapi wamepata maambukizi ya ukimwi leo kwa sababu ya pombe? Wangapi wamepata mimba zisizotarajiwa leo kwa sababu ya pombe? Wangapi leo wamechomana visu kwa sababu ya pombe? Wangapi leo wamekuwa masikini kwa sababu ya pombe? Wangapi leo wamepigana, wametengana, wamejeruhiana kwa sababu ya pombe? Kitabu hiki kinatuambia pombe ni halali. Ngoja tuchunguze sasa. Je, kinachoelezwa kinapatana na vitabu vingine? Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 3. Petro wa kwanza 4:3. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Mbona kwa Petro tunaambiwa ya kwamba imetosha maisha tuliyoyaishi kwa ulevi, imetosha kuishi maisha ya anasa. Sasa tunaitwa katika upya wa uzima bila maisha hayo ya ulevi. Katika Mithali 20:1 Anasema hivi, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Mbona Joshua bin Sira inapingana na vitabu vingine? Mithali 23:29 mpaka 33. Ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Mbona ni kama Biblia inapiga marufuku ulevi wa pombe? Ngoja nisome fungu linalopendwa ambalo ndilo linaunganishwa na kitabu cha Joshua bin Sira kwamba eti Mungu ameruhusu pombe. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 23, tokea sasa usinywe maji tu katika, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Timotheo anaambiwa na Paulo, usitumie maji tu, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yanayokupata mara kwa mara. Hivi hapa pombe iliruhusiwa? Pombe haikuruhusiwa. Neno la Kiyunani lililotumika kuandika Agano Jipya hapa linapotafsiri mvinyo kidogo, neno hilo linaitwa oino. Oino, kalitafute neno oino katika kamusi, katika internet. Oino ni neno la Kiyunani lililotumika katika Timotheo wa kwanza 5:23, na oino lina maana ya juisi ya zabibu. Juisi ya zabibu, yani zabibu lenyewe ni aina ya matunda ambayo yanaitwa citric fruits. Matunda haya ni yale matunda moto yenye uchachu uchachu, na mfano wa matunda hayo ni machungwa, ni machenza, ni malimao, ni ndimu. Yote yako kwenye kundi moja, na matunda haya yana utajiri mkubwa wa vitamini C, na vitamini C ndiyo inayochangia kuongeza kinga ya mwili. Lakini katika zabibu kuna vimelea, kuna virutubisho vinavyosaidia mmeng'enyo wa tumbo. Inaonyesha Timotheo alikuwa na shida ya mmeng'enyo wa tumbo. Kwa hiyo alipoambiwa atumie mvinyo kidogo, kwa maana ya oino, juisi ya zabibu, sio pombe kwa maana ya zabibu iliyochanganyikana, iliyochachuka. Ilikuwa ni mvinyo, juisi ya zabibu, oino, ili imsaidie kurekebisha mmeng'enyo wa tumbo, imsaidie kuongeza kinga ya mwili kwa magonjwa yanayompata mara kwa mara. Ndugu zangu, kwa Tanzania hii tunakumbuka wakati wa corona ilipotupiga, tuliambiwa tumieni malimao, tumieni machungwa, tumieni ndimu. Kwa nini? Kwa sababu zinasaidia kutupambania na magonjwa. Bwana asifiwe. Na ndicho ambacho Paulo alimwambia Timotheo, wala sio pombe. Eti Yesu alitengeneza pombe kwa maana alibadilisha maji kuwa divai. Aha, Yohana sura ile ya 2, Yohana Injili 2 mstari wa 7 na wa 9. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi. Eti Yesu alibadilisha maji kuwa pombe. Kwa hiyo Yesu aliwanywesha watu pombe. Hii ni kufuru. Kumuita Yesu ni mlevi wa pombe, ananywesha watu pombe. Tumefikia kiwango hicho cha kumkufuru Yesu. Lakini hapo ukichunguza Agano Jipya lililoandikwa katika lugha ya asili ya Kiyunani, yani Kigiriki, neno lililotumika hapa divai ni lile lile la oino, juisi ya zabibu. Yesu hakubadili pombe, alibadili kuwa juisi ya zabibu. Mbona kitabu cha Joshua bin Sira kinatuambia watu wanywe pombe? Ndio maana Soma Joshua bin Sira amesema tumia mvinyo kidogo. Sawa. Je, Biblia yote inatuambia tunywe pombe? Mbona hiki kitabu kilichoongezwa 1546 baada ya Yesu ndicho kinachoruhusu pombe? Kitabu hiki kinakosa sifa zile tatu. Moja, lazima kimuhusu Yesu. Mbili, lazima kiwe na unabii ndani na unabii utimie. Tatu, kiwe kinapatana na vitabu vingine. Kitabu cha Joshua bin Sira kimewekwa pembeni na wanazuoni kwa sababu kimekosa sifa hizo tatu. Sicho kitabu kilichovuviwa. Hakiko miongoni mwa vitabu ambavyo vinajumuisha barua ya Mungu kwako. Lakini angalia kitabu kingine, Wamakabayo. Katika Wamakabayo wa pili sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Makabayo wa pili 12 43 mpaka 45. Pia alichangisha kutoka kwa watu wake fedha ipatayo drakma 2000 akaipeleka Yerusalemu kwa ajili ya tambiko ya kuondoa dhambi. Yuda alifanya tendo hili jema kwa sababu aliamini juu ya ufufuo wa wafu. Kama asingekuwa na imani kwamba wafu watafufuliwa, ingekuwa ni upumbavu na kazi bure kuwaombea marehemu. Kuwaombea nani? Marehemu. Lakini akiwa anatazamia tuzo nzuri waliowekewa waliokufa wakiwa waaminifu kwa Mungu, hilo lilikuwa wazo jema na takatifu. Kwa hiyo Yuda alitolea tambiko ya upatanisho ili watu wapate kuondolewa dhambi zao. Wamakabayo inatuambia mtu anaweza akawa mlevi, akawa mwasherati, akawa mchawi, akawa mshirikina, akawa jambazi, akafanya dhambi yoyote. Akifa, sisi tulio hai tutamwombea, tutatoa sadaka kama vile Yuda alivyotoa sadaka, alafu huyo marehemu anasamehewa dhambi. Alafu kitabu hiki kinatuambia ni halali kufanya tambiko la kuombea wafu. Swali ni hili: kuna tofauti gani na zile imani zetu za kipagani kabla ya kuwa watu wa dini, ambapo wazee wa kimila walipokuwa wanafanya matambiko la kuwaomba wafu wazee waliokufa siku nyingi? Na hiki kitabu kinatuambia kitendo hicho ni halali. Lakini kama haitoshi, mwaka 968 baada ya Kristo, mwaka wa 968 baada ya Kristo iliwekwa siku rasmi ya kuwaombea wafu. Kumbuka, hizi zilikuwa ni zama za giza. Watu walizuiwa kuisoma Biblia. Tena iliwekwa katika lugha ya Kilatini, watu wasiijue. Wakiwa gizani, hawana neno la Mungu, wakawekewa siku ya kuwaombea wafu. Sasa basi, walipoibuka wana matengenezo waliohoji uhalali wa siku hii ya kuombea wafu, mbona haipo kwenye Biblia? Ndipo mwaka 1546 vikapatikana vitabu vilivyoongezwa ili kujibu hoja za wana matengenezo. Hazikuwa hoja rahisi, zilikuwa hazijibiki kwenye vitabu 66. Ilitakiwa vipatikane vitabu vinavyotetea hoja hizo. Kitabu hiki cha Wamakabayo kikawepo miongoni mwa hivyo, ili kutetea ibada za wafu. Kwa hiyo ukiwaambia ya kwamba maandiko ya Mungu yanasema usiwaombee wafu, usiwaendee waliokufa kwa ajili walio hai, wanaona soma Wamakabayo. Ukisema jamani swali kutoa sadaka ili eti tuombee wafu, anasema Yuda alitoa drakma 2000, ndicho kitabu kinachorejewa. Je, kitabu hiki kinapatana na vitabu vingine vya Biblia? Je, kitabu hiki ndani yake mhusika mkuu ni Yesu? Je, kitabu hiki sifa ya tatu? Je, kitabu hiki kina unabii ndani yake na unabii huo umetimia? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka 12, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa hiyo kumbe kupiga bao, kwa hiyo Kitendo hicho ni machukizo kwa Bwana. Mbona Wamakabayo inapingana na Kumbukumbu la Torati? Hicho kitabu cha Mungu kilichovuliwa. Isaya 8:19. Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mbona Biblia inatukataza ibada hizi? Vitabu hivi vilivyoongezwa mwaka 1546 vimekosa vigezo, vimepungua, havifai, havistahili kuitwa vitabu vitakatifu, wala kuwa sehemu ya kitabu cha Biblia, kuwa sehemu ya Biblia. Vitabu vitakatifu kama barua ya Mungu kwa wanadamu, na kupendekezea Biblia ya vitabu 66 pekee. Vitabu hivi ndani yake muhusika mkuu ni Yesu, sifa ya kwanza. Vitabu hivi ndani yake kuna unabii, na unabii huo umetimia na utatimia hivi karibuni mwingine. Vitabu hivi, kila kitabu kinapatana na kitabu kingine, hakuna kupingana. Na hiyo ndio sifa ya Biblia ninaipenda na kupendekezea Biblia ya vitabu 66. Weka pembeni vitabu vingine, vitakuletea mafundisho kinyume, na hatimaye Mungu akakulaumu, akakuona umepungua. Hapana, soma vitabu hivi 66, ndani yake utamjua Yesu, ndani yake utaijua njia ya haki ya Mwenyezi Mungu, hata upate wokovu. Ninakupendekezea Biblia ya vitabu 66. Bwana asifiwe. Vitabu hivyo pekee ndivyo ambavyo barua ya Mungu kwako. Vishikilie hivyo, visome hivyo, ndani yake utajifunza wokovu na Mungu atatuongoza hata tuokolewe. Isaya 34:16, tukasome tukachunguze katika kitabu cha Bwana, hakuna hata mmoja atakayekosa kuwapo pale. Anamaanisha vitabu 66 na sio zaidi na sio pungufu. Mungu akubariki. Katika mikutano hii ya Darubini ya Imani, tunapochunguza maneno ya Mungu, unapoendelea kufuatilia vipindi hivi, endelea kubarikiwa na Mungu akakuongoze na Mungu akutie heshima kwa jina la Yesu, amina. Baba mwema, ninakushukuru kwa msikilizaji na mtazamaji, anatamani kujifunza zaidi na zaidi. Tengeneza mazingira ya kujifunza kwake, fungua ukweli zaidi, ili atoke gizani akaione nuru, na ukweli wako ukamweke huru, naye akiwa huru atakuwa huru kweli kweli. Safari ya wokovu ikaanzia hapo. Neema yako yatosha, tupatie nafasi wakati mwingine tuendelee kujifunza kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amina.